Ahmed Arajiga mechi ya Yanga na Azam aliongoza kuwa na madudu mengi sana. Amekuja kukubali goli ambalo mpira umekwishatoka uwanjani, umevuka mstari wa mwisho. Morrison amekuja kuupiga, umetoka kwa juu, umekunja, umeingia ndani, umezuiliwa na mshambuliaji wa Yanga, umepigwa, umeingia golini, ameita goli. Ameacha faulu ile kule ya Dube, akasema hii sio faulu, akaburuza akaenda. Huku Morrison amekuja, amejirusha, ameweka penalty. Huyu mwamuzi hatufai. Yani hatufikishi popote. Mechi ya jana ya Simba na Prison alichezesha yeye Ahmed Arajiga. Mpira uliopigwa na Shomari Kapombe umevuka lango, ina maana umeisha ule ukiwa juu. Kibu Dennis amekuja kuutolea nje, ameuleta ndani. Sawa, umezuiliwa na Mkude, umewekwa kwenye kamba, ameita goli. Wakati huo ameacha penalty ambayo ilikuwa halali. Golikipa hajashika mpira bali amekuja kuvamia miguu ya mchezaji wa Simba. Ile ameacha, amesema sio penalty. Amekuja kukubali goli ambalo sio goli. Mpira ulishatoka juu. Huyu mwamuzi hatotufikisha popote. Bodi ya ligi pamoja na TFF wamwangalie huyu mwamuzi, sio.
Lakini wewe ni shabiki wa timu gani hasa?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Jana mmepata ushindi. Sasa unawezaje kuweza ushindi mliopata?
Sawa, pamoja na kupata ushindi. Pamoja na kupata ushindi. Ila naongelea madudu ya waamuzi. Mimi ni mwana sports bana. Siongelei kwa sababu ya klabu yangu eti imepata ushindi. Umenielewa? Mimi naongelea kuhusiana na swala la waamuzi. Huyu mwamuzi mwaka uliopita ameongoza kuchezesha mechi nyingi sana za Yanga, kana kwamba waamuzi wengine hawapo. Bodi ya ligi naangalia tu inampanga yeye tu. Anajua sana sheria au kuliko wengine? Hapana. Ijitathmini bodi ya ligi, ijitathmini bodi ya waamuzi na TFF kwa ujumla kuhusiana na waamuzi hawa.
Huoni kwamba CV alionayo inambeba pengine?
CV hana CV yoyote. Ingekuwa na CV asingechezesha kwa mapenzi ya kwake yeye.
Ni mwamuzi bora, mwamuzi bora wa ligi.
Angechezesha. Mwamuzi bora wamempa kwa kuwa vile tu.
Turudi kwenye dakika 90.
Naongea hilo.
Turudi kwenye dakika 90. Simba unaiona ikileta ushindani wa kutosha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa mpaka kufika hivi sasa walikuwa wanaongoza ligi, lakini sasa wanachuana alama na Young Africans. Yanga akibebwa zaidi na magoli, uwiano magoli alionao.
Asante. Kwanza nijibu hili la nyuma. Huwezi kukompea kiwango cha Chama na Aziz Ki. Chama ni sayari nyingine, Aziz Ki bado hajaonesha chochote, ndo kwanza ameanza. Mpaka kaya zoea aoneshe kitu ndo tuweze kufananisha kati ya Chama na Aziz Ki. Sawa. Ukija huko ulikosemea, ulikoniuliza saizi hilo swali, ni kwamba kiwango ambacho anakionesha Simba Sports Club kiukweli katika muunganiko ni bado. Tuache masihara, tuache utani, siongelee mapenzi. Katika muunganiko bado. Ni waase viongozi wa Simba. Hii habari ya kwamba tunaanza ligi, tunamaliza ligi, kocha anaondoka, tunaanza ligi, anakuja kocha, tunaenda naye pre-season. Ligi haijaenda kokote, kocha anaondoka, anatangazwa klabu nyingine. Tunategemea kuja kuwachukua makocha wa Deiwaka. Tunataka tuende kimataifa na tunasema tunataka tufike mbali. Tupite robo finali, tufike nusu, ikiwezekana kombe. Tukate tamaa kwa mwenendo huu wa viongozi wangu wanaofanya wa kuzimazima moto huu pasipokuwa na jambo la busara na kufanya kitu nini cha kufanya. Swala kama hilo haliwezekani. Huwezi kumpa kocha mwaka mmoja ukasema kuletee kitu. Kumbuka narejea, rudi Liverpool, walikaa karibia miaka 20 na pasipo kuchukua kikombe cha ndani. Wakamleta Jurgen Klopp kutoka Borussia Dortmund. Akasema hivi, nahitaji mkataba wa miaka 5, lakini nipe na kupeni angalizo ndani ya miaka 3 nijenge klabu. Miaka 2 inayokuja mbele nifanye jambo kubwa ndani ya Liverpool. Na yale masuala aliyoyaongea yamekuja yametimia. Amekuja kuchukua kikombe na akaja kimataifa akachukua Super Cup, akachukua sijui ya kimataifa lile pale na nini nani, akachukua kimataifa klabu bingwa dunia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba namchukua kocha ndani ya mwaka mmoja alafu umwambie kwamba ndani ya mwaka mmoja huo unipeleke nusu finali, unipe ligi ya ndani, unipe sijui FA. Kitendo kama hicho hakuna. Kocha mpe muda, mpe miaka 3 4 ili aweze kukaa na klabu kwa muda mrefu na wale wachezaji awazoee na wachezaji wamzoee yeye mifumo yake.
Maana ukiwa kama shabiki wa Simba ni rasmi unaweza kusema umekata tamaa hivi sasa.
Yaani nataka nikwambie kwa mwenendo huu tunakoenda, tutaendelea kupigwa na tutaendelea kulialia. Yanga wataendelea kusimama na wanaweza akachukua hili kombe tena kwa mara ya pili mfululizo. Sisi tuko hapa hapa tunashindana.
Lakini Pep Guardiola mnene Juma Mgunda yupo vizuri sana na hajaruhusu goli, hajapoteza mchezo, michezo miwili yote aliyoisimamia Simba. Unawezaje kutia shaka kwenye hili?
Hebu nikuulize kitu, Pep Guardiola mnene au Juma Mgunda hivi anatumia formation gani pale kwa mechi hizi ulizoziona wewe ya Malawi na hii ya Mbeya City? Formation ipi ambayo anaitumia?
Mpaka sasa wewe unaona ni mchezo upi ambao yeye anaucheza?
Mimi sijajua formation ambayo anaitumia ni 442 au 4231 au 44 nini, sielewi, kwa sababu sioni wachezaji wa Simba wakiwa katika mchezo wao ambao tumeizoea Simba Sports Club.
Lakini kikubwa ushindi ndicho ambacho mnahitaji, na yeye amepewa klabu ikiwa na malengo ya kupata alama kupitia yeye. Ndio maana wamemwamini, wamemweka pale, naye anawapa timu alama.
Kaka, hata Mtibwa Sugar wanapataga ushindi lakini wanaishia kucheza playoff kwa sababu ya mifumo ambayo inatumika kwa makocha ndani ya klabu sio rafiki. Formation ambayo anaitumia Mgunda na formation ambayo alikuwa anaitumia Zoran Maki, zote mimi sizielewi, bado sijajua formation. Formation nilielewa kwa mheshimiwa wangu ambaye ameondoka, sawa, alikuwa bwana Steven Goran, sawa, alikuwemo bwana huyu nani huyu Gomez, alikuwepo bwana Patrick Aussems. Formation ulikuwa unaziona, mpira unaanzia nyuma mpaka unaenda mbele, mpaka watu tunatembea kifua mbele. Watu wa Simba walikuja hapa Sevilla, Yanga wenzetu walilala mitini, lakini Simba Sports Club ilidiriki kucheza na Sevilla. Mwisho wa siku Patrick Aussems aliwatoa wale watu akawaingiza wengine, akasema nendeni na nyie mkaonekane. Baada ya kuwatoa akina Chama, kuwatoa akina Boko na akina Niyonzima, wale watu ndo wakaja Sevilla. Mpaka wanaondoka, Diego Milito anahojiwa, anasema kuna watu watatu wameondolewa ndani ya klabu hii, ndani ya mchezo huu. Wale walikuwa mwiba kweli kwetu sisi. Lakini baada ya kuondoka wale, sisi ndo tumepata upenyo wa kuja kusawazisha hizi goli na kupata goli moja la ushindi. Nadhani wewe formation uliiona. Lakini hawa waliokuja mpaka huyu Pep Guardiola mnene sijui formation ambayo anaitumia.